Ina maana kwamba haya mambo yote yanapokuwa wakati nchi inadumu, haya mambo yote yanaendelea kuwepo. Wakati nchi inadumu, haya mambo yanaendelea kuwepo. Wakati wote yanaendelea kuwepo, muda nchi inapokuwa inadumu. Ndio maana utakuta tangu umezaliwa watu huwa wanalima. Itafika wakati wa masika, inafika wakati wa joto. Nilikuwa nikiongea na mtu mmoja leo, anaishi kusini ya Tanzania, namuuliza vipi hali ya huko, yaani kabla sijamuuliza akaniambia, yaani sasa hivi kuna joto sana, ni majira ya joto. Tangu tumezaliwa tumekuta hata wale wazee ambao hawakwenda shule watakwambia mwezi fulani ni mwezi wa masika, mwezi fulani ni mwezi wa kuvuna, mwezi fulani ni mwezi wa kiangazi, mwezi fulani ni mwezi wa kupanda zao hili, na ikifika hapa usipande, maana majira hayatakuruhusu. Kwa hiyo muda kadri nchi inavyoendelea kudumu, majira na nyakati zinaendelea kuwepo. Ningekuwa mimi ningesema amina, lakini kwa kuwa ni wewe, piga kimya. Halo. Muda nchi inapodumu, tuko katika nyakati Mungu ameziamuru kawaida za mbingu. Kawaida za mbingu zimeamuriwa na Mungu, ameziamuru kawaida za mbingu na kawaida za dunia, yaani ule mzunguko uweze kuendelea. Kwa Mungu ameweka nyakati na majira, mipangilio ndani ya nyakati na majira. Unaelewa ninachozungumza? Nasema hivi, Mungu ameweka nyakati, majira, mipangilio ndani ya nyakati na majira. Yaani ameweka, yeye Mungu ameweka nyakati, ameweka majira, ameweka mipangilio ndani ya nyakati na majira. Kaiweka. Kwa hiyo akaweka mpangilio kwamba majira haya ni kitu hiki kitakuwa kikiendelea ndani yake. Na aliyepangiliwa ni nani? Ni mwanadamu. Aliyewekewa hizo nyakati ni nani? Ni mwanadamu. Aliyewekewa mipango ya kufanya. Na ndio maana unakuta Mungu ametuwekea mipangilio hata katika maisha yetu, katika umri wetu. Ndio maana unakuta mtoto anazaliwa, anapozaliwa kawekewa muda wa kutambaa, kawekewa muda wa kusimama, kawekewa muda wa kutembea. Ina maana ule muda ukipita, basi huyu mtoto hajatembea, ana shida. Kaweka muda kwamba umri huu mpaka umri huu mtu ataanza shule ya awali, akifikia hapa anahitimu hapa. Muda huu ni huyu mtu ataanza kuchezea vikopo. Wangapi walicheza damu? Anacheza tu, unakuta mtu kachafuka chakari yuko hapo anacheza, anaruka tu ki, yaani miguu huku ki, anaenda, halafu anachukua mawe, ule mchezo ule anarusha juu huku amechuta mchanga mawe, anaanza kuhesabu. Ni michezo, muda wa kuruka kamba, muda wa kucheza ligi lisilokuwa na jina, majira wa kucheza ile mipira ya karatasi. Wangapi walicheza mipira ile? Yaani hapo tumeshakuwa wastaarabu kwa sababu tumeshakuwa watu wazima, tunataka kupiga kimya kana kwamba hatukupitia huko. Ehe. Anacheza, anatengeneza, na mtu amevua shati, yani yuko kifua wazi, yuko kwenye ligi na akili yake na mawazo yake, na kila anachokiona ni anakiona kabisa ni chema, anaona kabisa yuko sawa, kwa sababu ni majira yake. Leo nikikwambia ucheze huo mpira, utaucheza? Wapendwa, tuambizane, utaucheza? Muda wa kubeba vibuzi unabeba kana kwamba ni katoto. Tena unalia, unatafuta na tuvitambaa unakafungia, unasema haka ni katoto kangu, au mtu anafinyaga kale ka udongo kale, halafu anakawekana tuvitambaa na kwambia haka ni katoto kangu. Mtoto mama mmoja, uwe makini sana pia. Mama mmoja akawa mtoto wake Yaani mtoto wake mdogo anachukua hivyo vimtoto vimagunzi, akifanya usafi nyumba yake inakuwa vizuri, huyu naye anachukua anaenda analaza mle ndani. Akamwambia, kwa nini unanichafulia nyumba? Mama, nimelaza mtoto wangu hapo. Mama, nimelaza mtoto wangu. Yule mama akakusanya vile vimagunzi vile anavyodai yule ni mtoto wake, akachukua akaenda akavitupa. Yule mtoto akalia sana, akaja analia, akasema mtoto wangu yuko wapi? Kwani wewe ni watoto hayo? Haya ni magunzi, ni majira yake, ni muda wake. Yule mtoto akalia sana. Wakamtegea yule mama amekwenda kisimani. Wakasema huyu mama ametupa watoto wangu, na mimi sasa na mimi naye nitamkomesha. Na yeye akachukua yule mtoto akaenda akamtupa kwenye shimo. Anarudi mama wa watu, mwanangu yuko wapi? Mwanangu yuko wapi? Sasa wewe si ulitupa mtoto wangu na mimi nimetupa wa kwako. Umemtupa wapi? Kamtupa kwenye shimo. Nini? Majira. Kwa hiyo Mungu ameweka majira, na ndani ya majira mtu, majira yanampa mtu kujua kitu cha kufanya, na majira yanamruhusu mtu kutenda kila ambacho kinahusiana akitende ndani ya majira yale. Amen. Leo nikikuwekea msita kucheza msita, wangapi walicheza msita? Msita, si unajua hii mawe haya. Leo nikwambia kaa hapo tuchimbe kashimo tutafute mawe tuanze kucheza msita. Wangapi tutacheza nao? Ilishapita hiyo, imetoka hiyo. Kwa hiyo katika kitabu cha Mhubiri sura ya 3, kitabu cha Mhubiri sura ile ya 3, tuangalie kitabu cha Mhubiri, Mhubiri sura ya 3. Muda nchi idumupo, majira na nyakati kwa kila mtu zilivyoamriwa, wakati ulioamriwa, wakati uliopangwa, na ni nini kifanyike ndani ya yale majira. Kwa Biblia inasema kwamba Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Ni kuomba utasoma mpaka mstari ule wa 9, lakini hapa tusome tu kwa kila jambo. Ina maana kwa kila jambo kuna majira yake, kuna majira yake kwa kila jambo na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kila kusudi lina majira yake, lina wakati wake. Mungu ameziweka nyakati, ameziamuru na kitu cha kufanya na mipangilio ndani ya majira au muda nchi inapodumu. Kwa kila jambo kuna mipangilio yake na utendaji wake kulingana na majira hayo. Kuna utendaji wake. Ndio maana leo utakuta tuna kiangazi. Wakati wa kiangazi labda tu kama mtu analima bustani sehemu yenye maji ndio anaweza kulima ili amwagilie, lakini unaweza kukuta mtu anapeleka trekta shambani, anakwenda kulima heka nzima wakati wa kiangazi, anachukua na mahindi anakwenda kupanda. Nafikiri huyo mtu tutamuona kana kwamba akili yake nafikiri imecrack kidogo, IQ yake tutaiona haiko sawa, kwa sababu sio majira. Lakini au ukamwona wakati wa masika, wakati wa masika unamwona huyu mtu sasa anafanya kazi za kiangazi, tutaona huyu mtu akili yake haiko sawa sawa. Mungu anatenda kazi ndani ya nyakati na majira yake aliyoyaweka. Pia Mungu yuko pamoja na sisi mle mle ndani ya majira, ndani ya nyakati. Ndio maana kama ni wakati wa kusoma, piga kitabu kama huna akili nzuri. Kama ni wakati wa kulima, ndio maana maandiko yanasema hivi, kwa kila unalokusudia kulifanya au kuliwekea mikono yako kulifanya, fanya kwa bidii. Sasa leo shida inakuja wapi kwa wanadamu? Shida inakuja kwa wanadamu pale mtu anapofanya kitu wakati sio wakati wake au sio majira yake. Kwa mfano, unakuta mtu ni mwanafunzi ameenda kusoma shule, ayuko shuleni, yuko boarding, anakwenda kufanya kazi za kuolewa au kazi za kuoa wakati sio majira ya kuoa. Matokeo yake ataharibikiwa, matokeo yake atabebeshwa mimba, matokeo yake atabebesha. Kwa nini? Kwa sababu anafanya jambo ambalo alipaswa kufanya, sio majira na wakati wake. Tujifunze kufanya kila kitu ndani ya majira ya kati kama Mungu alivyotupangia.
Jina la Bwana libarikiwe. Kutokuwa na mipangilio kunamletea mwanadamu kukutana na ajali mbalimbali katika maisha yake. Kutokuwa na mipangilio kunamsababishia mwanadamu anakutana na ajali. Mtu anafanya kitu ambacho sio wakati wake. Mungu ameweka majira mchana, watu wafanye kazi usiku walale. Ndio maana huwezi kumkuta mtu usiku anaondoka anakwenda kufua, anaamka anakwenda, jamani, sasa hivi mchana nilikuwa niko na kazi nyingi sana, nilikuwa busy sana. Anabeba furushi la nguo anakwenda kufua, labda mtoni au sehemu maji yanapopatikana. Hawezi kufanya hivyo kwa sababu sio majira yake. Sasa mwanadamu kukosa mipangilio kunamletea mtu kukutana na ajali kimaisha, kimipango, kiutendaji, kwa sababu ya kufanya kitu wakati ambao sio wake. Kwa kila jambo kuna majira yake na kusudi lake chini ya mbingu. Wewe ni mwanafunzi umekwenda kusoma, hujaenda kuoa wala kuolewa, nenda usome, maana ni majira ya kusoma, ni majira ya kuwa darasani. Soma, fanya kazi, soma kwa bidii, maana ni majira yake. Maana kwa kila jambo kuna kusudi lake. Ukiendelea kusoma hapo, amechanganua mambo mengi, kuna kuzaliwa, kuna kulia, kuna kukumbatia, kuna kubomoa, sijui kuna kufanya nini. Yaani kila jambo lina majira yake. Muda nchi idumupo, hakuna mtu ambaye atapangua ratiba ya Mungu aliyoipanga ndani ya majira. Hakuna mtu atakayepangua. Kwa sababu gani? Mungu ndiye ameziamuru kawaida za mbingu na dunia. Kama ameamuru Januari ni masika, ni masika. Ndio maana hata kama itatokea wakati wa masika, labda Mungu amekasirika, mvua isinyeshe, tuna hati au ni majira ya masika, inakuwaje hapa? Mungu anasikia, anajua kweli ni nyakati za masika, analeta mvua. Kwa sababu ameweka nyakati na majira. Wakati wa kulima tulime, wakati wa mavuno haya unakwenda kuvuna. Ndio maana sio rahisi mtu kiangazi akabeba kapu au gunia anaenda kwenye mashamba anakwenda kuvuna, wakati ambao ulishapita sio wa mavuno. Halo. Sasa ajali nyingi kwa wanadamu ni kutokuwa na mipangilio. Mipangilio inamletea mwanadamu shida, kujua kwamba haya ni majira gani. Kadhalika hata katika hali ya maisha Mungu ametuwekea nyakati na majira. Ndio maana hata katika maisha nyakati tunazopitia hazilingani. Kuna wakati wa majaribu, kuna wakati wa amani, kuna wakati wa furaha, kuna wakati majira Mungu akapanga, huyu atapitia hapa, atapitia hapa, atapitia hapa, atapitia pale. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Hebu sikiliza nikwambie, shetani na yeye siku zote hana jipya. Nataka nikwambie, shetani hana jipya. Hata kama ukiona ni fashion zinatokea, mitindo inatokea, ilikuwepo. Sema tu kwa sababu hukuwepo. Wakati fashion hiyo inatokea, hukuwepo. Wakati mitindo hiyo inatokea, hukuwepo. Sasa hana jipya zaidi ya kuigiza kutoka kwa Mungu wetu. Anaigiza au anaiga kutoka kwa Mungu wetu. Anaweka na yeye mikakati na utendaji wake ndani ya mtu, anaweka majira. Kwa upande wa Mungu, Mungu anaweka majira, anaweka nyakati. Shetani na yeye anaigiza, hana sera mpya, hana kitu kipya. Kama ni majaribu, wapo waliojaribiwa kama wao wanavyojaribiwa. Kama ni kuishi, wapo watu waliopitia nyakati hizo. Ni wakati wako. Tukijua kwenda na Mungu ndani ya nyakati na majira, tutaziona baraka za Mungu. Kwa sababu Mungu ameweka ndani ya majira na nyakati, ni ameweka mfumo mzima wa maisha ya mwanadamu na mafanikio ya mwanadamu. Ina maana mwanadamu kama atachezea nyakati zake za majira, kuna watu wanaweza kwamba anakwenda shuleni, badala asome darasani, anapita dirishani anakimbia. Mwalimu wa Kiingereza akiingia, yeye anapita mlango wa nyuma. Mwalimu wa hesabu akiingia, yeye anatoroka, eti kwa sababu hapendi hilo somo. Huyo anabishana na gari la mshahara.
Unanielewa eh? Yawezekana wapo hapa watu walikuwa wanachukia mwalimu wa Kiingereza, lakini leo Kiingereza kinatafutwa tena kwa gharama. Yuko tayari aweke hata mwalimu wa kumfundisha tuition peke yake asome, lakini wakati ule alichezea nyakati, na wakati ule ubongo wake ulikuwa bado hauna mambo mengi. Leo ana mambo kibao, ndo anaingia unafundishwa tu good morning. Haya, ukishatoka pale unakuta huko wamekukwaza, ile good morning imesha kama kichwani. Kesho ukikutana na mwalimu, nilikufundisha kuanzia asubuhi mpaka mida hii, tunasalimiana good morning kuanzia hapa mpaka ehe, imekuwaje? Sasa mwalimu anakuwa na wakati mgumu, kwa sababu anafundisha mtu mzima ambaye hawezi hata kumtandika, hawezi hata kumchapa. Huyu alipishana na nyakati na majira ambayo Mungu alikuwa ameruhusu awemo darasani. Kuna watu wanakuwa wanajaribu kuwa wanakwepa vitu, anafikiri kwamba anapokwepa kitu ndio sasa anamkomoa labda mtu mwingine. Kwa hiyo shetani anaweka mikakati ya utendaji wake ndani ya mtu, anaweka majira, anaweka majira na nyakati. Mungu amewekea mwanadamu majira na nyakati, ili kama ni ndani ya majira afanye yale yampasayo kuyafanya, ili baadaye asione baraka za Bwana, kwa sababu hata kama ni baraka zimefungwa ndani ya nyakati na majira. Ndani ya nyakati na majira Mungu ameweka mafanikio yetu, lakini kwa sababu ya watu kutokujua kutumia nyakati zao vizuri na majira yao vizuri, wengine wanakwenda kulima, yeye amejifunika blanketi ndani. Ikifika wakati wengine wanavuna, yeye hana chakula, atakuwa ombaomba, atakuwa mwombaji na mhitaji, kwa sababu hakujua kutumia nyakati na majira. Haleluya. Kwa shetani ameweka nyakati na utendaji wake ndani ya mtu, anaweka ndani ya majira. Ndio maana utakuta mtu anakwambia wakati wa mvua inakuwa hivi. Hujakutana na watu wa jinsi hiyo. Anakwambia yeye wakati wa masika, kuna watu wengine ikifika masika ni wagonjwa, yaani wanaumwa kabisa, yaani ni wagonjwa. Tena nakwambia ugonjwa wake huwa unaanza mvua inaponyesha tu, huyo ana mapepo ya uvivu, analala kitandani mpaka wakati watu wanakwenda kuvuna, vyakula vikianza kuiva, ugonjwa umemwachia. Shetani amemwekea nyakati mbaya, amemwekea majira hayo. Atakwambia inakuwa hivi na vile, au atakwambia mwezi fulani. Kuna watu wanakuja wanakwambia hata kama ni wenye vifafa, utakwambia mwezi ukiwa huku hivi hivi, si unaanzia wapi? Unaanzia huku, unaanzia huku, kanaonekana kwa wapi kama mwezi kale kadogo kadogo kale huku Wanaona tu hivi. Mwingine anakwambia akishauona mwezi tayari kifafa kimeanza. Yaani ana kifafa cha nyakati na majira. Shetani alishampangia, alishamwekea kwamba ikifika wakati huo lazima aanguke kifafa mara tatu. Tena mwingine anakwambia mwezi ukiwa huku, hata kama haijalishi hajui tarehe, lakini akikaona tu kale ka mwezi. Haya, na halafu kakija kakianza kutokezea huku hivi, tayari tatizo linaanza. Au mwingine atakwambia jamani, tarehe hizi huwa kila zikifika hizo tarehe mgonjwa, au kila tarehe zinapofika anakutana na matukio.